Mwanamke huyu alikuja kwangu akasema hivi, ni mtu mzima kidogo huyu mama, akasema, Sheikh Abbasi, mimi niligombana na mume wangu muda mrefu sana, muda mrefu sana, lakini wakati nimegombana na mume wangu akanipa talaka, nilikuwa na ujauzito na yeye mwenyewe alikuwa akijua. Akaniambia niende kukaa, akanirudisha wapi? Kijijini. Akaniambia nikakae na dada yake ambaye mimi ni wifi yangu. Nilipokaa pale nikasema mimi sasa hapa nitakaa hapa mpaka lini? Maanake aliambiwa kae eda pale, nitakaa mpaka lini na mimi nishaachwa? Ngoja mimi niondoke tu. Nikaondoka. Nilipokwenda nimeondoka nikiwa ni mjamzito, ujauzito wa huyu mwenzangu, mume wake yuko hai. Sasa mimi kule kwa hasira nikakutana na mwanaume. Kama unavyojua mimi ni mwanamke, siwezi kukaa bila mwanaume. Nikakutana na mwanaume nikafanya naye mapenzi, unaona. Lakini sasa kwa hasira yule mwenzangu akaja kuniambia bwana, nilipojifungua akaja kuniambia bwana, mwanangu vipi? Nikamwambia mimi huyu mtoto sio wa kwako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ambayo nitaihudhurisha kwenu kama ilivyokuwa imetanguliwa kuzungumzwa na Sheikh Ali ibn Muhammad kwamba haki za mwanamke aliyepewa talaka, haki za mwanamke aliyepewa talaka. Kwa nini nimeamua kuichagua mada hii? Nimeamua kuichagua hii mada kwa sababu ni mmoja katika masuala muhimu mno katika jamii yetu. Ni masuala ambayo ni nyeti, masuala ambayo yanawagusa vijana wengi katika jamii ya sasa, si Tanzania tu, hata pengine katika nje ya nchi ya Tanzania. Ukisikia wanawake wengi waliopewa talaka, basi ujue ni vijana, na wanaume wengi waliotoa talaka ni vijana, asilimia kubwa ni vijana. Na hizi kesi za talaka sisi mashekhe, maimamu tunaletewa sana katika ofisi zetu. Mtu anaweza, utasikia kesi, mtu kampa talaka mke wake, kamfukuza, kamwambia ondoka. Mwingine anakuja anauliza eti shekhe, hivi mwanamke kama akipewa talaka anatakiwa labda apewe nini, kiasi gani cha pesa au nini? Sijui mmeelewa hapo. Yaani haya maswali tunakutana nayo. Hivi shekhe, utaratibu wa talaka uko namna gani? Ili mradi kwamba masuala haya yamekuwa ni mengi mengi na mpaka sasa yanafikia yanakera, kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakipeana talaka. Inafikia hatua mtu anampa talaka mke wake tatu kwa wakati mmoja, talaka tatu kwa wakati mmoja, alafu baadaye wenyewe wakishaanza kuwasiliana katika simu zao, washapendana, sasa wanataka kurudiana. Anakwenda kwa shekhe, anataka kuhalalisha zile talaka tatu ye moja. Hivi shekhe, mimi nilimpa mke wangu talaka tatu kwa mara moja, si moja hii shekhe? Unaona? Yaani anakuja hii si talaka moja shekhe. Unaona? Yaani kwa sababu alimpa talaka tatu, sasa kama anajutia kwa nini alitoa, kwa sababu anataka nini? Kurudiana. Sasa utaangalia kwamba hapa unajidhulumu mwenyewe au nyinyi wenyewe mnajidhulumu.
Kwa sababu ya kuto kujua utaratibu wa kutoa talaka. Mwingine anakuja anasema, shekhe, mimi bwana nilikuwa nimempa talaka yangu nimempa talaka mke wangu kwa sababu ya hasira. Hivi mtu akiwa na hasira kweli inaruhusiwa kutoa talaka? Si hairuhusiwi. Anataka kuhalalisha, anataka kwamba wewe umwambie hivi kwamba kama ulikuwa na hasira bwana, hii sio talaka. Mwingine anakuja anasema, shekhe, mi bwana mke wangu tumezaa watoto 4 au 5 na nimempa mke wangu talaka 3. Hivi kwa dharura shekhe, si naweza kumrudia mke wangu ili atulee watoto? Anataka kuhalalisha nini? Yaani talaka 3 kwamba iwe na ni talaka rejea, yani maana yake kwa sababu ya nini? Ya watoto. Sasa haya maswala ni nyeti. Haya maswala yamekuwa ni muhimu sana, na talaka ilikuwa hivi sasa hivi mnavyoona watu wanavyotoa na ni talaka kama vile njugu na nini, unaona, ndio ilikuwa zamani mpaka Saidna Umar radhiallahu anhu alipokuja kusema talaka 3 iwe kwa wakati mmoja au kwa siku tofauti, hizo ni ngapi? 3. Saidna Umar kwa sababu aliona watu wanafanya mchezo na nini na talaka. Sasa hivi lilasafi shadid, katika nchi yetu hili swala limekuwa ni kama desturi, yani imekuwa ni tabia sio nzuri, lakini imejenga yani nini, imejenga kwamba ni desturi ya kawaida, ni jambo la kawaida. Sasa ndio maana nataka nizungumzie zile haki za muhimu kwa mwanamke ambaye aliyepewa talaka, na ndio maana imeteremka sura nzima, Suratu Talaq. Sura hii peke yake imeelezea haki muhimu na stahiki kwa mwanamke aliyepewa talaka. Hii sura peke yake tukiisoma hii sura, tukiitafsiri hii sura, utakuta kwamba kwanza wewe mwenyewe unasikiliza kwa makini, kwa sababu ni jambo ambalo hapa katika sisi hapa basi watakaonusurika pengine ni watatu au watano katika grupu hii. Asilimia kubwa ya vijana hapa wana matatizo ya talaka na wake zao. Mimi nilikuwa naitoa hii tafsiri pale katika msikiti wa Madina pale. Ukimaliza tu kwanza, hayo maswali yake yenyewe ni mengi mengi kweli kweli. Haitoshi, ukitoka hapo nje wengine anakufuata faragha, anakuambia jambo hili hili, wengine mmo mtanifuata nje nitaona, kwa sababu ni swala nyeti. Sasa tunazungumzia haki stahiki za mwanamke aliyepewa talaka. Talaka ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihalalisha, sawa eh? Japo ni kitu ambacho kina uzito wa aina yake mpaka kufikia kutoa talaka. Imehalalishwa pale ambapo itakapokuwa imebidi, basi iwe hivyo. Na aliyepewa jukumu la kuitoa hii talaka, angalia Mwenyezi Mungu kaangalia hivi mwanamke na mwanamume, nani nimpe jukumu la kutoa talaka kwa mwenzie? Akaona atoe kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa sababu laiti kama hii talaka nikimpa mwanamke, mwanamke atazitoa talaka kama njugu, lakini mwanaume ana uwezo wa nini? Wa kustahimili. Angalia kisa hichi cha mwanamke mmoja, wakati anamsumbua mumewe, na ni kawaida ya wanawake Kumsumbua nani? Mume. Pale anapoona kwamba mume wake labda kuna kitu kamuudhi, anamwambia nipe talaka yangu, mimi nataka kuondoka, wanaume wengi mimi wananitaka, nipe talaka yangu. Mwanaume anamwambia bwana we, bwana we, hebu acha mambo hayo bwana. Hapana, mimi sitaki tena kuishi na wewe. Ndio wanawake wanasemaga hivi, sitaki mimi kuishi na wewe bwana, kila siku kero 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 kero, nimechoka mimi, nataka kwenda kwetu. Bwana mke wangu bwana, hebu acha mambo hayo, vumilia basi, basi tutamaliza bwana. Hamna hamna. Mwanamke kaing'ang'ania talaka nakwambia, mpaka mwanaume akasema haya basi, haina shida, haina shida, nitakupa. Akamwambia kalete karatasi na peni. Akaenda kuleta karatasi na peni, akamwambia hii hapa, niandike sasa hivi, usitaki uchelewe hapa, sasa hivi. Mwanaume akaanza kuandika, mstari wa kwanza, mstari wa pili, wa tatu, wa nne, yakatimia maneno yake. Akamwambia mke wangu, haya hii hapa. Mwanamke kaipokea ile karatasi, mwanaume katoka. Kufika mlangoni, baba nani, sasa unaenda wapi? Mimi natoka zangu bwana, wewe ushadai nani talaka uliodai? Njoo basi tuzungumze bwana. Tuzungumze nini tena? Mimi naondoka zangu. Akamwambia hivi, huwezi kunipa hata muda siku mbili tu tatu niweze kurudi nyumbani? Akamwambia kwamba hapa ni kwako, utajua mwenyewe. Mwanaume katoka, kakaa muda karudi. Sasa baba nani, samahani bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Unaona sasa nani wanawake walivyo? Nilikuwa nakutania tu, yani mwenzangu hata masiara huyajui. Masiara huyajui. Akamwambia hapana, wewe umenishinikiza hapa kwa kero na matusi makubwa nikupe talaka. Sasa nishakupa wewe, unahitaji nini tena? Ah, basi nisamee bwana, nisamee. Hajaifungua ile. Nisamee kweli mke wangu? Akasema kweli kabisa, mimi sirudi tena kukukera. Akamwambia fungua karatasi hiyo. Akaifungua, akamwambia isome. Akaanza kusoma, Bismillahir Rahmanir Rahim, mimi fulani ibni fulani na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu sintomwacha mke wangu hata nikere vipi. Mwanamke akainuka pale pale na shangwe, akamkumbatia mume wake kwa shangwe, akamwambia unajua nini mume wangu, wallahi kwa fujo ambazo nimekutolea na matusi niliyokutolea mimi ningekupa talaka 20. Ningekupa talaka ngapi? 20, ningekupa talaka 20. Angalia mwanamke huyu anajijua udhaifu wake kwamba laiti kama yeye angekuwa amepewa matusi yale na kero zile, basi angetoa talaka ngapi? 20. Lakini mwanaume pale, mwanaume mwenye akili, mwenye uvumilivu, mwenye ustahamilivu, alikaa na kuangalia kwamba huyu mwanamke yote haya ni maneno, lakini mwanamke ukishampa talaka tu tayari anaanza kuwa mnyonge, anaanza kuwa mpole, anaanza kuwa moga, anajua hapa nishaachwa, aibu hii tena, nyumbani huko nitasema nini? Unaona? Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukabidhi hii talaka tuitoe, kwa sababu sisi wanaume ni wastahamilivu. Itakuwa ni jambo la ajabu sana mwanaume akiwa anagawa talaka kama njugu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sababu nuzul ya sura Talaka ukiiangalia kuna kauli mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kauli ya kwanza alimwacha mke wake Bi Hafsa. Alimwacha mke wake nani? Bi Hafsa bint Umar ibn al-Khattab.
Bi Hafsa akaondoka akaenda nyumbani katika wakati ule ule, sikishaachwa anabaki anasubiri nini? Wakati huo surati Talaq haikushuka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura hii akasema, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kamuumba mwenyewe, ihtiraman wa takriman wa ta'dhiman lahu, kwa heshima na taadhima na kumkirimu kwamba huyu ni mtukufu wa daraja, huyu ni kiongozi mkubwa. Hakusema ya Muhammad idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, bali kasema nini? Ya ayuha nabii, kwa cheo chake. Leo itakuwa ni ajabu kila mimi Sheikh Abbas afu niambie Abasi, jamani, sidharau hiyo. Tuitane kwa majina yetu, hata kama wewe si mwalimu, wewe madam ni mtu mzima. Shekhe mwite ustazi nani hapa, maalim mwite doktora, hata kama mpachike jina la heshima lolote. Hivi ndivyo ambavyo sunnatul ilahiyya, ndiyo Mwenyezi Mungu utaratibu alioutumia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummati Muhammad ni umma wenye heshima kubwa. Ndio maana akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ayuha nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Utakapokuwa umeacha katika wake zako, umempa talaka, haki ya kwanza ya mwanamke ni nini? Fatalliquhunna liiddatihinna, umwache mke kwa eda, umwache mke akae nini? Eda. Hii ni haki ya kwanza, mwanamke anastahiki, anatakiwa akae nini? Eda. Nini maana ya eda? Eda wanasema watu wa lugha kwamba anasema huwa alwaqtu alladhi yantadhiru almar'a fi baiti zawjiha, ni wakati ambao mwanamke anatakiwa awe anasubiri pale kwa nani? Katika nyumba ya nani? Ya mumewe. Ndio kukaa eda. Umeelewana sijui? Yani ni muda ambao mwanamke anatakiwa kwa muda ule ambao atatakiwa akae pale na kusubiri ndani ya nyumba ya mume wake, ndiyo ule muda ule unaitwa ni nini? Amekaa nini? Amekaa eda. Kwa hiyo haki ya kwanza ni mwanamke anatakiwa akae eda. Kwa nini akae eda? Kwa nini mwanamke akae eda? Kuna hikima zake. Hikma ya kwanza, mwanamke akiwa katika eda kuna inapatikana at-taqarrubu ila Allah, at-taqarrubu ila Allah. Pale mwanamke anakuwa kwa yule ambaye mwenye kufikiria, basi anatakiwa awe karibu na Mwenyezi Mungu. Manake ajiulize, kwa makosa gani nimefanya? Kama ni muumini, basi amlilie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimemkosea mume wangu. Kama ni mtu ambaye mwenye kujitambua, basi pale amwambie, ya Rabbi, nisamehe, nirejeshe katika ndoa yangu, mfanye mume wangu awe hivi. At-taqarrub ila Allah wa imtithali li awamirillah, na pale awe anatekeleza zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama zile ibada na mambo mengine. Kwa hiyo ndani ya eda Wanatakiwa mwanamke akae kwanza ajiulize. Huenda katika kujiuliza kule mwanamke akapata jawabu la kuweza kumfanya arejee kwa mumewe. Hikma hiyo ambayo inapatikana katika nini? Haki ya mwanamke kukaa eda. Hikma ya pili ni siyanatul mar'a au at-tajannub biikhtilati al-ansab. Mwanamke anapokuwa amekaa eda pale kunapatikana ulinzi na kujiepusha na yule mwanamke kama kulikuwa kuna kiumbe ndani ya mfuko wake wa uzazi, basi kisiende kile kizazi kuchanganyika na nasabu nyingine. Si tumeelewana? Maana yake nini? Maana yake hapa mwanamke kama si eda, mwanamke anaweza akaondoka, kumbe ni mjamzito katika wakati ule. Sawa, eh? Akaondoka siku mbili tatu, akakutana na mwanaume mwingine, kile kiumbe akaenda kumpa mwanaume mwingine, kumbe ni cha huyu hapa, kumbe ni cha huyu. Na hii ni kesi ambayo ilishawahi kunijia pale katika ofisi zetu pale mtaa Muheza, ilishawahi kuja kesi hii. Kuna mwanamama mwenyewe katoa ushuhuda na kishafariki sasa hivi, amefariki muda si mrefu, nadhani mwaka jana au mwaka ulioisha huu. Mwanamke huyu alikuja kwangu akasema hivi, ni mtu mzima kidogo huyu mama, akasema, Sheikh Abbasi, mimi niligombana na mume wangu muda mrefu sana, muda mrefu sana, lakini wakati nimegombana na mume wangu akanipa talaka, nilikuwa na ujauzito na yeye mwenyewe alikuwa akijua. Akaniambia niende kukaa, akanirudisha wapi kijijini, akaniambia nikakae na dada yake ambaye mimi ni wifi yangu. Nilipokaa pale nikasema mimi sasa hapa nitakaa hapa mpaka lini? Manake aliambiwa kae eda pale. Nitakaa mpaka lini na mimi nishaachwa? Ngoja mimi niondoke tu. Nikaondoka. Nilipokwenda nimeondoka nikiwa ni mjamzito, ujauzito wa huyu mwenzangu, mume wake yuko hai. Sasa mimi kule kwa hasira nikakutana na mwanaume. Kama unavyojua mimi ni mwanamke, siwezi kukaa bila mwanaume. Nikakutana na mwanaume nikafanya naye mapenzi, unaona. Lakini sasa kwa hasira yule mwenzangu akaja kuniambia, bwana, nilipojifungua akaja kuniambia, bwana, mwanangu vipi? Nikamwambia mimi huyu mtoto sio wa kwako, mtoto ni wa huyu. Kwa mimi nikamwambia yule niliyokutana naye kimwili, nikamwambia huyu ni mtoto wako, kwa sababu ya zile nini hasira. Kwa hiyo yule mtoto amekuwa mpaka amekuwa mkubwa, na mtoto mwenyewe kishaolewa, kishakuwa na watoto sasa hivi, unaona. Na mwanangu mpaka sasa anajua kwamba babake ni fulani, sio yule wa kwanza, unaona. Baadaye nilipokuja kujiuliza nikasema hii nimefanya dhambi kubwa, na mimi sasa hivi ninaumwa. Mungu akanichukua leo, kesho ninafanyaje? Nitajibu nini? Haki ya mtu nishaipoteza. Na mwanangu nimemwachia usia, mwanangu, baba yako ni fulani. Nimemwambia kabisa baba yako ni yule, naomba nisamee mwanangu. Wakati yule mwanae anajua baba yangu ni fulani, sio yule wa kwanza. Unaona, baba yako ni fulani, kwa sababu mimi niliachwa nikiwa na mimba. Sheikh Abasi, hapa ninafanyaje? Ila nikamwambia binti yangu ule kwamba usije ukawaambia katika kule upande wa baba zako, Utasababisha maafa makubwa, kwa sababu washakulea, washakutunza, wamekusomesha, inakuwaje? Nikamwambia dada yangu, kwa kweli huo mtihani mzito, omba tauba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini swala hilo ni zito, kama yule mwenyewe anajua kama huyu ni mtoto wake, basi unaweza ukamfuata ukamwomba msamaha, ukamwomba msamaha, ukamwambia bwana, nimekuja naomba msamaha kwako, kweli ile nani ujauzito ulikuwa ni wa kwako na mtoto huu ni wa kwako, mimi namrudisha kwako. Unaona, hata kama itakuwa ni kisirisiri, yule mzee atakuwa anaishi na binti yake hali ya kuwa akijua kwamba huyu ni nani, ni binti yangu. Wenyewe watakaa wakutane kwa itakavyoweza wao wenyewe na kuelezeana ukweli kwamba huyu binti bwana ni wa kwangu, ilikuwa hivi na hivi. Kama utaweza wewe wakusanye wote wawili. Nikamshauri namna hii, lakini bahati mbaya akaja Mwenyezi Mungu akamchukua. Mwenyezi Mungu amhifadhi mahala salama, kwa sababu alijitambua na ndio maana akaja kuuliza yeye. Kwa hiyo sasa angalia hikma ya kukaa eda, manake kuna haki shirikishi baina ya mwanaume na nani na mwanamke. Haki ya mwanaume imefanyaje? Imepotea, ikabaki upande wake. Kwa hiyo ile eda laiti kama angelikaa pale pale, manake kile kingedhihiri, na kama ilivyokuwa kilidhihiri, na katika sheria za Kiislamu yule ni mtoto wake. Sasa ikiwa kama eda hakuna, yule anaweza akaenda akakutana na mwanaume mwingine, alafu akaenda kumpa mtu mwingine. Lakini hapo hapo huyo huyo anaweza akaenda akatoka huku wakati eda ikiwa haipo, akaenda kukutana na mwanaume mwingine, kumbe ule mtoto si wa huyu, akaja kumrudisha huku. Asa bwana, huyu mtoto huyu ni wa nani? Wa kwako. Si mmeona hapo jinsi ilivyo? Anaweza kumrudisha huku au wa huyu huku akampeleka kule. Sasa ile eda inabainisha hata kama atakwenda kukigawa kile kiumbe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndani ya eda kuna hikma ya siyanatur rahib au siyanatul mar'atu watajannub biikhtilati al-ansab, kwamba mwanamke anakuwa anapata ulinzi, anapata kujiepusha ili asije akachanganya nini nasabu ile baina ya hii na hii, kile kizazi kikaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni hikma ya kukaa eda. Hikma nyingine ya kukaa eda, tumesema eda ni haki ya mwanamke ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kaiweka, sawa eh? Kwamba mwanamke anapokuwa amekaa eda katika nyumba ya mumewe, wanasema kwamba inatoa fursa kwa mwanaume na mwanamke kuweza kuzungumza, kuweza nini? Kuzungumza na kuyaweka sawa mambo yao na kupatikana jawabu la kuweza kurudiana. Hii eda hii inawapa fursa wote wawili, kwa sababu ndani ya ule muda wa eda, maana yake hawa watu wawili wanakutana, wanaonana, wanapishana, muda mwingine wanakutana kimwili, kwa sababu mwanaume anamuona mke wake Kavaa mavazi ambayo yale yale ambayo humvutiaga, na wakati mwingine mwanamke kamtamani mume wake. Na katika sharti za kumrejea mwanamke ni ukifanya tendo la ndoa tayari ushafanyaje? Ushamrejea mkeo. Ukifanya tendo la ndoa si upo katika nini? Eda. Ukifanya tendo la ndoa tayari inazingatiwa kwamba nini? Ushamrejea. Kwa hiyo hii ni fursa, inatoa fursa ile eda ya watu hawa wawili kuweza kuzungumza, na hata kama itashindikana wao, basi hata wale wazazi nao pia vile vile wanaweza wakaendelea kuzungumza. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Manake ile khift kwamba ikiwa kama kumeogopewa wao watu kuachana, manake tayari washaachana, juhudi zimefanyika, wazazi wamefanya juhudi za kuwapatanisha, imeshindikana, lakini bado fursa nyingine ipo katika eda, wanaweza kukaa tena hawa wawili na wale wazazi, alafu ikapatikana nini? Kurejeana.